So kuna hii statement mbili zao ni tofauti kabisa. Ukisikiza statement ya mama ya Betty Bayo, the mother of Betty Bayo statement, na usikize the statement ya brother ya Betty Bayo, kuna kitu hapa inatuficha, wanatuficha.
Arabu rĩ, hena ũndũ ũmwe ũrahĩngĩcaga andũ. Ciro wa GP nĩ akũhũrĩire thimũ after mathiko kana mũgĩka macemania na mathiko?
Aca, na ndamũhũrĩire ngĩkora ndangĩnjoera.
Aiguei, nĩ mwaiguĩra andũ a Kenya. Ciro wa GP ndarĩ ahũrĩra nyina Betty thimũ, ona ndarĩ handũ ahusikaga rĩngĩ. Arĩkirie wĩra wake o hĩndĩ ĩrĩa ũtukũ.
Kuna kitu hapa inaenda wrong kwa sababu mama ya Betty Bayo mwenyewe anasema aje ati Tash aliacha Betty Bayo 3 months ago, walikuwa waongei, walikuwa wafanyi nini, alikuwa saidi familia. Na brother ya Betty Bayo mwenyewe anasema yeye ndo alikuwa anaendea nani, aliendea hata siku yenye Betty Bayo alikufa that Saturday, ni yeye aliendea Tash kwa airport. Na tena akasema yeye amekuwa akiongea na Betty, na mzee Betty Bayo kila wakati, hata siku ingepita walikuwa wanazungumza. So ni nani anaambiana hapo ukweli? Kuna kakitu hapa inafichwa na kuna mahali wanaenda direction. Welcome guys to Big TV. Before tuingie hapo ndani, make sure umesubscribe na umelike na umecomment hapo kwa comment section. Usikose kulike na kusubscribe kama wewe ni mgeni. So guys, tuende hapa hivi, tuanze pole pole. Tuende pole pole. Kuna kitu nataka tuelewe na kuna kitu nataka na wewe pia uelewe. Wacha kwanza nitoe hii kitu. Kuna kitu nataka tuelewane hapa, kwa sababu hii issue si venye tunaiona.
Ngũbia igĩrĩ nĩ njĩkagĩra ngũbia ya mũrata na ya mũciari. Nĩ mamenyaga ndĩ serious na nĩ mamenyaga ihinda rĩa gũkorwo ndĩ mũrata.
Nĩguo.
Ndũngĩmenya kĩheo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwana waku ũngĩtũra wĩ mũciari.
Nĩguo.
Strict parent nĩ ũgũtaũra na Gĩkũyũ. Strict parent raise kids who are professional liars.
Okay.
Ĩĩ. Aciari arĩa makoragwo strict nĩ kĩ?
Tondũ mwana ũcio ndũmũheaga kanya ga
kwĩyaria, yani we no kuga do this, thiĩ gũkũ, thiĩ cukuru ĩno, thiĩ ko ũũ, thoma subject ĩno, arĩkia thiĩ kothi ĩno. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkũ raise mwana, but you raise a professional liar. No rĩrĩa watuĩka mũrata kwĩ mwana waku rĩ, ona ndarĩ hĩndĩ akona ũru na kũu nja age gũkwĩra.
Nĩguo.
Currently rĩ, ciana nĩ irabicwo mũno from the family zone, friend zone, school, you know, teachers, maũndũ mau mekuo. Ũngĩaga gũkorwo wĩ mũrata kwĩ mwana waku rĩ, agũthiĩ na kũu nja ekwo ũru, ũrĩmuona YouTube channel akĩheana, ũrigagwo a
Nĩ atĩa ũguo?
Ati kĩ nĩwona? No tondũ ndwamũheire chance gũkorwo e mũrata waku. Koguo niĩ ndĩ mũrata gwĩ ciana ciakwa, na gwakinya ngũbia ya mũciari ngekĩra, and I'm a very strict but not full time.
Na siku zote mambo yenye naongea inakujanga kupass. No matter mtanipiga mawe aje, no matter mtaongea aje, but you know life is spiritual. Na kuna kitu na sense hapa, kuna kitu inaendelea fiche. Kuna kitu inaendelea fiche. Sikiliza tena, ukisikiliza kwa makini, ongeza volume polepole pole. Akili mtu wangu, sawa? So Tash ako inasema kwanza, kuna details imetolewa na mama ya Tash akasema, na mama ya Betty Bayo akakuja akatuambia Tash ameoa. Unaona, Tash ako na bibi yake, ako na bibi yake wapi? Huko majuu US. Ako na bibi na huyo bibi wamezaa naye watoto wawili. Na huyu bibi walifanya na Tash harusi, kwanza harusi ya kanisa. Walifanya harusi and they are illegal married and they never divorce, they never separate. Kitu yenye Tash hafanyi ni ashughulikie watoto, ameachanisha watoto wake, amewadamp, ametupa watoto wake wale wamezaa huko, wasichana wawili, a very beautiful girl, na ni wadogo bado. Unaona? Na wako tu rika hivyo, karibu rika yani ya Dani hivyo, wanafuatana fuatana hivyo. Eh? So hapa iko mambo. Hapa iko mambo. Ikakuja ikasemekana nani ati na nani anapewa mama hii mambo yote? Kwanza tuanzie hapo first. Ni nani huyu ameenda amepea huyu mama history yote enye mama anaelezea details after details, anajua what is happening here in Kenya na what ilikuwa inatendeka hapa wakati ya mazishi na ni nini imetendeka baada ya kuzika Betty Bayo na ni plan gani hiko, ni nani? Kwa sababu hata huyu mama, imagine kitu inastua watu, ati huyu mama anajua ule msichana rafiki ya Betty Bayo mwenye alikuwa anaitwa Shiro. Mnajua Shiro? Huyu msichana mwenye alikuwa anaonekana na Tash kila wakati, mpaka watu wakajiuliza, who is this girl? Who is this girl? Who is this girl? Na ikakuja ikajulikana aje ule msichana alikuwa the best friend wa nani? Wa Betty Bayo. Unaona? Na baada ya kujulikana hivyo, huyu mama amekuja akasema aje, Ati huyu msichana, the day enye Betty Bayo alikufa, the day enye Betty Bayo alikuwa anapelekwa mochari, the day Betty Bayo watu walikuwa wanalia wanaomboleza, this girl alitravel all the way from UAE huko majuu akakuja, na the day daily alikuwa analala na nani? Alikuwa analala kwa kitanda ya nani? Ya Betty Bayo. Na ndio maana unaona aje wakati alikuwa anaagiana pale kwa airport, mnakumbuka kuna ka statement ka short second Dani alisema usiposti hiyo, sababu ya zile hagi ilikuwa inafanyika. Dani akaambia Sky, wewe na usiposti hiyo. Sky akepesha kamera huyo Shiro huyo akiagiana na nani? Natasha. Unaona? So huyu mama amekuja akaelezea aje huyu Shiro alikuwa analala na Tash kwa kitanda ya Betty Bayo. Na ndo nakwambia hawa watu wameondoka hapa, wale maandisi wa watoto wale madada dada ya Betty wameenda huko akaambia mama kila kitu, kwa sababu hapa ni kama walikuwa na feel their life is in danger, wakanyamazia, wakakanyagia, Wakakanyagia hiyo story, wakasema wacha tukuli kwanza tufike kule, kwa sababu mambo yenyewe mama anaongea ni mambo ingine, hata mtu unashangaa ilikuwa inahapenia wapi, lini, wapi, kina nani, na ikanyamaziwa, Na ikanyamaziwa. So hizi mastatement zao ndo zimekuja kwanza kuleta red flag, red flag. Na sisi kama wadaku na wachambuzi tukaanza kuulizana, eh? Kwa nini hizi statement zinapitana? Kwa nini hizi statement zinaelekea into one direction? Hapa tuambiane ukweli, don't tusilalie upande moja mbio mbio tuanze kujudge nini Tash ako ni mbaya, Kanyari ni mbaya, nani ni mbaya, because all of them ni wabaya. Basi wacha tuseme wote ni wabaya. Hapa tunaangalia watoto wako upande gani, wako safe, Sababu this old gentleman, this old people, hao watu wote, iwe ni familia ya kina Tash, iwe ni familia ya kina Betty, iwe ni familia ya, iwe ni baba yake Kanyari, iwe ni Tash, wote wako na one target. Nani? Watoto. Na kwa nini wanataka hawa watoto na force hivyo? Ni kwa nini? Kwani hawa watoto kwa nini kila mtu anawataka na by force? By force. Sababu kila mtu ana target tu Sky na Dani. Sky na Dani wakae upande hii. Sky na Dani wakae upande hii. Sky na Dani wakae upande hii. Na huenda ikawa hii mambo ikichunguzwa polepole na ifanywe uzuu uzuu polepole, utajua ukweli. Sababu kwa nini huyu mama anatuchanganya? Huyu mama anatuambia aje? Ati Tash hakutoa mahari, Tash hakuoa Betty Bayo. Na hiyo kitu tukiangalia bana, ilikuwa kubwa. Hiyo unataka kusema Wakikuyu, tuambieni ukweli, hiyo ilikuwa ni kuenda kutembea, ile tumeenda kutoka ripoti niko na bibi, ama ni rorashio ya ukweli, Sababu according to wale wanajua kabisa kabisa hii mila na desturi ya Kikuyu kidogo, wanasema as long as walikula hiyo mahari, as long as walipokea kama ni pesa walipewa, mambo ya kuchinja wachana naye, kwa sababu kuchinja mnaweza chinja anywhere, but this guy alikuja na kuripoti na kutoa mahari na kutoa kakitu akisema mimi ndo niko na msichana wenyu, na mkaichukua mkakula. Hiyo inaweza ni laana, ni kama kasi, hiyo ni laana, Kuna mzee nimemsikia akiongea na mpaka nikastuka. Huu mzee mpaka anasema ati ndio maana unapatanga kuna boma fulani za Kikuyu unapata watu wanaishi maisha ingine ya kiajabu ajabu, watoto wanazaliwa maajabu ajabu, vitu zingine zinafanyika za maajabu kwa drama kama hizi ya Betty Bayo na Kanyari na Tash na familia. Mnakula mahari ya mtu alafu mnaruka, kwa sababu huyo mzee amekuwa anaelezea aje ati hakuna kitu hatari sana kwa Kikuyu, na hii ndio kitu watu wengi wanaashumu kwa Kikuyu culture kama kukula mahari. Mnakula dawari ya mtu alafu mnakuja mnaanza kumrukaruka, mnaanza kumpeleka kombokombo. That is the curse, na hiyo laana huyu inakuja inawakula, Sababu saizi mama ya Betty Bayo amekana kabisa Tash, yani hata amtambui, hata amwelewi, hata afanyi nini. Na unajua, acha nikwambie one thing, this woman, mama ya Betty Bayo ako ni mzee. Mama ya Betty Bayo ako na miaka 76, 76 ama sijui 75 hapo, Na huwa tunasema kwa kawaida aje, hata kama huwa inasemekana listen to our elders, but kuna kipindi huwa kisayansi wanasemanga when the mwanadamu ana grow anakuwa mzee is the, yani mind yake huwa inarudi tena ya kitoto. This person anaweza sema kitu fulani, nyi muiangalie mwaka yake, but that thing iko na kiutoto fulani.
Unaona, iko na kiutoto fulani, sababu hao watoto wanafaa, yeye anasema wachukuliwe wapelekwe wapi? Wapelekwe kwa dada yake, wakae na niece yao. Na hawa watoto, mbona hawa watoto wasipewe a little freedom, ka freedom kadogo tu? Watu waache kubweka huku kwa mtandao, watu waache kuongea all side, wanaongea baba yake anaongea hii, stepfather anaongea hii, auntie anaongea hii, shosho anaongea hii, ango anaongea hii. Mbona wasipea watoto a little chance, even one minute to talk to their self, wajiongee wenyewe, waseme ni sisi tunaongea na ni mimi nasema, mimi kama Sky I prefer this, hata kama hiyo itaamuliwa, but wagive watoto chance at least waongee side of them wenyewe, wazungumuze, wasikie hawa watoto wana nini, wanaenda upande gani, kwa sababu we a lot of people, hata kuna mtu tu hapa ana watch, kuna mtu tu hapa ana watch, anaweza justify how relatives huwa wanatesa watu. Hawa watu wanaitwa ma-uncles na ma-aunties na madadis ni na manani, familia venye huwa inatesa watoto ya madada yao, watoto ya mabradha yao wakishabaki yatima. Kuna mtu hapa atatestify hiyo. Kuna mtu hapa ashapitia, hata ashaipitia mikono madhila kama hiyo, anajua kitu inamaanisha, kitu inamaanisha, yani hao watoto kupeana kwa mikono ya maanti zao na mabradha zao. Si wote wazuri, si wote wanaweza shikilia hao watoto, si wote. This kid wana grow, this kid wanaenda the step, the more they go to upper step, the more wanakuwa expensive. The more wanakuwa more expensive, wacha nikwambie, kwa sababu the more wana grow, wanaenda shule, wanaenda miaka, wanasonga. Na hakuna mimi hata mtu hawezi ni convince ati relative anaweza take care of nini. Kama kuna wengine tu uko uhai, wangapi wako huko majuu, wameenda huko makazi majuu, wameachia relative yao watoto tu, niangalilie watoto pia. Paka unatumiwa mshahara, unatumiwa pesa, unaambiwa hii ni ya watoto, hii ni ya kulisha watoto, na wanawatesa na uko uhai. What about mtu hayuko? This thing before uwafanye uamuzi vizuri ati na hapa kuna kitu nakwambia iko fiche. They want to use Kanyari kama nini? Kama project ya kushinda their desire. Mimi nimekaa hivi nikapiga kitu na nakwambia life is spiritual. Wacha niwaambie. Nimekaa hivi nikapiga darubini yangu. Hawa watu hawa familia ya Betty Bayo. Ah ah, hiyo speed mnaenda naye punguzeni. Pull up, pull up, pull up, pull up. Pull up, because the speed mnakuja naye hatukubaliani naye hata kidogo. Mnataka kutumia Kanyari. Mbona nyinyi wenyewe? Nyinyi wenyewe. Unajua hapo ndo nawaambia statement zinakanganya. Yes, kijana alisema the same statement. Oh, Kanyari tuna prefer watoto wakae na Kanyari, si ndio? Baba yao ako hai. Mama anakuja anasema, oh, Kanyari hawezi kaa na hao watoto because hawezi kaa yeye is a man, hawezi kaa na watoto how, na ni baba yake mzazi. Ati we prefer, mimi kama nyanya yao naona wakae na anti yao kwa sababu wanaelewana na wanasikizana. What if walikuwa wanaelewana wakati mama yao alikuwa uhai? What if? Mbona nyinyi wote wanakaa ni kama wanataka kutumia Kanyari to get what they want? Eh? Kanyari aende kotini, aende afight, aonekane mbaya. Na hiyo ndo kitu Kanyari naye hataki. Kanyari angekuwa mtu wa kwenda kotini, in fact angeenda kitambo. Niliwaambia aje? Kanyari angetaka kwenda kotini that day enye nani alikufa, Betty Bayo, the same hiyo masiku ndo angekuwa ashaenda kotini, asha file nini, asha file the files ya kesi, unaona? Lakini kwa sababu Kanyari hakutaka hizi drama, hakutaka hii mambo yote, hataki kuonyesha yani ubaya, kwa sababu anajua all in all, hata nisipopewa hawa watoto, hata nisipopewa watoto ni wangu, they are my biological. Hata wakienda miaka 30, miaka 40, they still my son and my daughter. So Kanyari hataki hizo fight. That's why unaona familia walikuwa wanatarajia Kanyari aamushe fight, but akafanya nini? Kanyari akakula, akaona ai, mlima iame ishuke, Kenya ibadilishwe iitwe US, eh? Mapua itoke hapa ikae huku nyuma, bado hawa watoto ni wangu.
Sasa hizi wakaona huyu jamaa ametulia, wanamtumia. Na ndio unasikia hata mama ya Betty Bayo anasema aje, ati niliongea na Kanyari nikamwambia aende kotini afile case, aende achukue OB, afanye nini, aripoti Tash. Na hajafanya hivyo, yeye ametulia tu. Yeye ametulia tu. Sasa wanataka kumtumia ili achukue watoto wampeane kwa familia ya kina mama yao Kanyari. Mi kama maybe in case accidentally unawatching hizi video na sijui ama kuna mtu anaweza kushare hizi video uisikie, that is not the best thing ya kufanya. That is not the best thing. As long as tunaona ati watoto hayuko safe in the hand ya Tash, kwa sababu mama mwenyewe anasema aje ati huyu msichana ni mdogo sana, ako na 13 years na si damu yake, huenda ikawa Tash atamtumia vibaya, huenda ikawa Tash hata anaweza lala na yeye. Unaona? Yani at the same time huyu madhe ni kama ako more confused, ako into pressure. At the same time anaclaim watoto, at the same time anamulika mali ya Tash. Tukatai Tash anaweza kuwa mbaya, tukatai Tash anaweza kuwa alikuwa anapiga Betty Bayo. Unaona? Tukatai labda kulikuwa ugomvi kwa marriage zao, kwa sababu hakuna marriage ikosangi ugomvi always. Kuna mtu, hata wewe, hata mimi, hata kila mtu kwao, kuna ile wakati mnafika mnagombana kidogo, kuna kuwa na ka mvutano kidogo. But this statement, tumekataana naye. Hii statement ni tofauti sana. Mmoja anasema hii, mmoja anasema hii, na ni familia. Na this whole time tumekuwa tunawangoja sana mkuje muongee, at least sisi tuache kurushiwa mawe, mseme one thing straight, kila mtu a believe, na hata sisi tuachane na hii story, tuweke close the file closed. But mnakuja tena mna make the things to go kukua yani different kabisa. Mnafanya hii mambo sasa ndio inakuwa hard zaidi, ndio inakuwa ngumu zaidi. Hakuna hata mtu anaelewa tena, hakuna mtu anaelewa tena. Yani kila mtu ashaanza kufikiria ni nini hii, hawa watu sasa wanafightia nini? Kama the family yenyewe wakuji na the one solution, waseme this is the direction that tumekubaliana twende nalo, Na unajua the more Tash naye ananyamaza na the more mambo inakuwa a bit hard. Tash, come out. Tash, come out and speak. Tash, come out and say the truth. Wacha tuongee, wacha tukupige bomb, tuseme huu umesema uongo, tuseme huu sijui nini, but speak what is the truth. Watu wasilipue maneno huku na kumbe kuna kaukweli mnajua nyinyi familia. Kuna kaukweli tu hapa mnajua. Na watu wanaumia kwa haka kaukweli mnakaficha ni watoto. Watoto ndo wanaumia in this whole drama. Mpaka watoto wanashindwa, wa hata Yesu wakati alikufa hakuongelewa hivi, hata wakati alipaa watu tu walishangaa kidogo na ikaisha. Mama yetu imekuwaje? Anakaa kama Yesu. We, anyway guys, thank you so much manze for watching. Nitaendelea kukupa new details and update ikitokea tu hivi. Usikose kusubscribe, usikose kulike na usikose kucomment hapa ndani ya Biggie TV. Mimi nawapenda sana and thank you for your support. Show kila wakati. May God bless you and protect you until this next time hapa hivi ndani ya Biggie TV. I say peace. Bye bye. Have a nice day and blessed December and Merry Christmas.